204표, 85표, 기권 3표, 무효.
Mahakama ya Kikatiba ya Korea Kusini imeanza leo kuupitia uamuzi wa bunge wa kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol kutokana na jaribio lake la kuiweka nchi hiyo chini ya sheria ya kijeshi mnamo wiki mbili zilizopita. Majaji wote sita wa mahakama hiyo wanahudhuria mkutano huo wa kwanza juu ya uamuzi wa bunge wa kumwondoa Rais Yeol ambao ulipitishwa siku ya Jumamosi chini ya uongozi wa vyama vya upinzani. Mahakama hiyo ina muda wa miezi 6 kutoa uamuzi wa iwapo Rais Yeol atavuliwa rasmi madarakani yake au kumrejesha mamlakani kuendelea kuliongoza taifa hilo. Iwapo ataondolewa madarakani, uchaguzi mpya unapaswa kuitishwa ndani ya kipindi cha miezi 2. Kufuatia kura ya bunge na mchakato wa mahakama, Rais Yeol amewachia madarakani kwa muda na serikali ya nchi hiyo kwa sasa inaongozwa na Waziri Mkuu Han Duck-soo. Wakati huo huo, shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limeripoti kwamba wachunguzi nchini humo wanapanga kumhoji Rais Yeol mnamo wiki hii kuhusiana na jaribio lake lililoshindwa la kutangaza sheria ya kijeshi. Duru zinasema mahojiano hayo huenda yatafanyika siku ya Jumatano. Yeol pia bado yuko chini ya kizuizi cha kusafiri nje ya nchi wakati uchunguzi dhidi yake unaendelea. Kuna uwezekano kwamba Yeol na maafisa kadhaa waandamizi watakabiliwa na mashtaka ya uasi dhidi ya dola kutokana na tangazo la kiongozi huyo la Disemba tarehe 3 mwaka huu. Maandamano makubwa dhidi ya Yoon pamoja na mikusanyiko midogo inayomuunga mkono vimetikisa mji mkuu wa Korea Kusini, Seoul, tangu amri ya sheria ya kijeshi. Waandamanaji katika kambi zote mbili wameapa kuendeleza shinikizo huku mahakama ya kikatiba ikisubiriwa kuamua hatima ya Rais Yoon. Kevin Sewe, Mwanzo TV.